Wape salamu.
Kiungo wa Simba anatajwa kuweza kupeleka mkataba wake kwenye kikosi cha Jangwani ili kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Na maoni ya watu wengi nimeweza kuyapitia kwenye chanzo cha taarifa hii. Wengine wanaonyesha kuweza kukubali kuhusiana na hiko ambacho kimefanyika ama ameamua kuweza kukifanya nyota huyo. Wakati huo Yipe Jemen yeye akiomba kupewa nafasi kwa ajili ya kuweza kuonyesha kitu chake kingine ligi itakapokuwa imeweza kurejea ili kuendelea kuweza kusalia katika kikosi cha Yanga. Sasa takufahamisha hapa kiungo huyo ambaye ameamua kuweza kupeleka mkataba wake kwa mabingwa wa kihistoria Yanga. Kuna mmoja amesema kwamba wakati ambao Yanga walikuwa wanamhitaji aliona kama Simba basi ndo ameshakwisha kufika ama ndo maisha yake, lakini hakuanza kwamba wakati unakwenda sasa hivi anaona kwamba ndo wakati sasa wa kwenda Yanga. Haya, karibu sana, nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kwa wote wengi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia maoni ya watu wengi ambayo nimeendelea kuweza kuyapitia na kuweza kufanyia kazi kwa yale ambayo ni ya msingi zaidi. Taarifa ni nyingi za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kutawala kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini huku ligi ikiwa bado haijarejea na wengi tumemisi burudani ya soka kupitia uwanjani ama kupitia klabu zetu hizi mbalimbali ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tunaamini itarejea na mambo yatakuwa kama zamani ama tutaishi kama zamani tena. Tuendelee kuweza kuomba Mungu tu aweze kutuepusha na hili lililopo kwa hivi sasa. Moja kwa moja na taarifa ambayo inamuhusu Mo Ibrahim, kiungo kutoka katika kikosi cha Simba ambaye inaelezwa Mo Ibrahim amepeleka mkataba wake katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya yeye kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria wa Jangwani. Kiungo huyo mchezeshaji na fundi wa klabu ya Simba Mohamed Ibrahim maarufu kama Mo ni nyota ambaye kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Namungo kwa mkopo, ambako Simba waliamua kuweza kumpeleka nyota huyo kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kucheza angalau kila wakati ambako timu hiyo inakuwa inacheza baada ya kuonekana kwamba nafasi yake ni finyu katika kikosi cha kwanza cha Simba. Mo Ibrahim ambaye amekuwa akizungumziwa sasa hivi kuwepo kwenye mazungumzo na klabu hiyo ya Yanga tayari kuweza kujiunga nao kwa msimu ujao, kama wakihitaji saini yake basi yeye yuko tayari kuweza kujiunga ama atakuwa tayari kuweza kumwaga wino katika timu hiyo. Na taarifa ambazo ziliwahi kuelezwa kabla ya Mo Ibrahim kuweza kutolewa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Namungo, wakati ule Yanga pia ilihusishwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu, lakini inaonekana wazi kwamba mambo yalikwenda tofauti na baadaye alikuja kuweza kuibukia katika klabu ya Namungo ambayo ndio anaichezea kwa hivi sasa, lakini akiwa amepelekwa kwa mkopo na nafasi yake katika kikosi cha Simba haionekani kama ipo. Lakini vipi je nafasi yake katika kikosi cha Yanga? Wadau wanasemaje? Kuna mdau mmoja anasema hapa, kipindi Yanga wanamhitaji alijiona Simba ndo kamaliza maisha, wakawa wanamdanganya na mikataba ya kuwakomoa Yanga. Sasa hivi hana nafasi tena Jangwani. Huyo ni mmoja ya mdau ambaye ameandika maoni yake, na hii taarifa nimeikuta kwenye akaunti ya Instagram ambayo inafahamika kama Yanga WhatsApp underscore makao makuu, ndio ambayo imeweza kuweza kuchapisha taarifa hii kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Kuna mwingine hapa ameandika anasema kwamba hana hadhi ya kuichezea Yanga, huyo tupa kule. Huyu ni Salumu Mbongola Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Lakini kuna maoni ya mtu mwingine hapa anasema hivi, huku sasa kuzoa si kusajili, hata huyo naye acheze Yanga da, anashangaa. Alafu kuna mwingine hapa anafahamika kama kila mara mbili, ndivyo ambavyo anafahamika, ameandika kwamba nani amtake huyo hata bure aende zake, sio huyo peke yake, hata Ibrahim Ajib, Ndemla wote si wachezaji tena wa kuweza kuichezea Yanga, wabakie huko huko walipo hivi sasa. Mwingine ameandika anasema kwamba jamaa kapotea huyu, wanayanga mpeni tu, mpendeni tu, ni Salumu Anton. Halafu mwingine anasema kwamba huyo kwa sasa hivi muda wake umekwisha. Haya, nisome maoni matatu ya mwisho. Ya wa kwanza ni huyo hapa, klabu yangu itakuwa haijafanya vizuri kwenye usajili huo kama tutaanza kuweza kujihusisha na watu kama Mo Ibrahim. Huyo ni Johnny Kasanula. Halafu wa pili kwenye maoni ya wale watu watatu anasema kwamba itakuwa moja ya sign bora kwa wachezaji wa ndani, jamaa anajua sana huyo. Huyu ni Mimi Boy TZ. Halafu wa mwisho huyu ni Hafiz Njinja 320 anasema kwamba GSM amesema hakuna mchezaji wa Simba atakayecheza Yanga msimu huu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kupitia kwenye taarifa hiyo, kama ambavyo nimeweza kuweza kukusomea. Vipi unaiona nafasi ya Mo Ibrahim katika kikosi cha Yanga ama unamtazamaje Mo Ibrahim kwa wakati huu ambako Simba waliamua kuweza kumtoa kwa mkopo Namungo, lakini pia bado ni mchezaji wa Simba na hivi sasa kuwepo kwa taarifa za yeye kuhusishwa na Yanga pia hili likoje? Na si kwa mara ya kwanza, kwa sababu pia kuna wakati pia alikuwa akihusishwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani, na ndo kipindi kile ambacho Simba waliamua kuweza kumtoa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Namungo. Je, itakuwa ni saini nzuri au utakuwa ni usajili mzuri wa Mo Ibrahim au likoje hili? Utaandika maoni yako hapo baadaye na mimi nitaweza kuweza kuyapitia. Lakini wakati ambao Mo Ibrahim anazungumziwa ama nimesema tuzungumze kuhusiana na Mo Ibrahim pia kuna swala zima la baadhi ya nyota ambao walikuwa pia wakitajwa kwamba huenda wakatemwa ama wakaachwa katika kikosi cha Yanga baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa, na mmoja wa nyota hao ambao watu wengi wamekuwa wakimbeza kuhusiana na kiwango chake ni mshambuliaji Yipe Germain ambaye ameshindwa kuweza kutamba katika kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo wakati wengine wakitajwa kuweza kusajiliwa, lakini pia bado wapo wengine ambao wameendelea kuweza kutajwa kuweza kuachwa kwenye kikosi cha Yanga. Sasa Yipe Germain anasema kwamba anahitaji kuweza kupewa nafasi nyingine katika kikosi hicho ili kuweza kuwaonyesha kila ambacho anacho ama kuweza kuonyesha kazi. Yipe ambaye alijiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo la mwezi wa 12 mwaka wa jana akitokea katika klabu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Hata hivyo, mshambuliaji huyo ameshindwa kuweza kuonyesha kiwango kizuri cha kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga katika michezo aliyocheza ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mwishoni mwa juma lililopita, mchezaji huyo ambaye alifanya mazungumzo na gazeti moja la kimichezo la Bingwa na kuweza kuweka wazi kwamba bado ana malengo ya kuendelea kuweza kuitumikia Yanga. Yipe anasema kwamba anataka akiondoka katika klabu hiyo awe ameacha historia, hivyo akipewa nafasi ataonyesha maajabu ndani ya kikosi hicho. Kwa mujibu wa gazeti hilo ambalo liliweza kumnukuu na mimi na nukuu hapa, anasema japo nimepata nafasi mara kadhaa za kuingia uwanjani, lakini sijafanya kile Yanga wanataka. Imani yangu msimu ujao nifanye makubwa zaidi. Ni kauli ya Yipe Germain, na nimeishia hapo kuweza kumnukuu. Nyota huyo anasema kwamba sababu ya yeye kuonekana kiwango chake kushuka ilitokana na kukaa benchi kwa muda mrefu, manake kukosa nafasi ya kuanza katika kikosi cha Kwanza kule ambako alikuwepo, na pia kocha wa timu hiyo Luc Eymael kabla ya ligi kusimama alikuwa anampa mazoezi makali ambayo amefanya sasa kiwango chake kuweza kubadilika, na anasema kwamba niko fiti, ligi ikirudi na nikipewa nafasi lazima nifanye maajabu. Kwa hiyo ni Luki pamoja na Yipe Germain. Sasa ligi itakapoweza kurejea, mwenyewe anasema kwamba ana imani kwamba bado ana nafasi ya kuweza kuitumikia Yanga na kuweza kuonyesha kitu kingine cha msingi ni yeye kuweza kupewa nafasi. Hili likoje pia tutazungumza hapa. Hebu andika maoni yako, mimi nitakuwa nikipitia kuhusiana na kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali. Sasa hivi ni kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa hiyo watu pia wamekuwa wakizungumziwa, lakini yote kwa yote haya nafikiri yanaelekea kuweza kukamilishwa baada ya dirisha litakapokuwa limefunguliwa tutajua, lakini baada ya dirisha kuweza kufungwa, kwa sababu dirisha likifungwa wale ambao watakuwa wamesajiliwa ndo itakuwa ndo basi, na wale ambao watakuwa hawajasajiliwa basi itakuwa habari imeishia hapo. Kwa hiyo tusubirie na tuone ni kitu gani ambacho kitakuwa kikifanyika. Nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.